Amen. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango ule wa 5. Nitasoma mlango wote, halafu tutakuwa na eneo tutakaloshughulika nalo. Yoshua mlango wa 5, maeneo ambayo tutakaa muda mwingi itakuwa ni mstari wa 10 mpaka wa 15, lakini ni vyema tuwe na wakati wa kusoma maandiko. Siku zinavyozidi kwenda, uadimu wa usomaji wa Biblia unazidi kuongezeka. Lakini siku zinavyozidi kwenda ni nyakati ambazo inatakiwa Biblia isomwe kuliko vitabu vingine vyote, kwa sababu ndicho kitabu kisichopitwa na wakati. Kinaeleza mambo yaliyopita, yaliyopo na ya siku zijazo. Ukitaka kuona kesho yako, dunia, mambo ya kesho, hebu Biblia itakupatia maswali, majibu ya kila swali lako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mwema. Asante kwa kuwa tunalileta neno hili, ni chakula. Kifanye kuwa chakula kwa mama na baba huyu, katika jina la Yesu, amen. Ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordan pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Jordan mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Hararoth. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani, walikufa katika bara njiani, baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa. Lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia kwa sababu hawakusikiza sauti ya Bwana, na ndio Bwana aliyowapia ya kwamba hawatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao waliowainua baada yao ndio hao waliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa huko kila mtu mahali pake malangoni hata walipopoa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivingirisha Hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgal hata hivi leo. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal, nao wakala siku kuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi ya tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo siku ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala mazao hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kibuso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiliangalia neno la Mungu katika kitabu hiki cha Yoshua. Kuna mambo kama matatu kama sio manne yameandikwa pale, lakini tutakuwa na eneo tutakalokuwa tukisimama nalo ni kuanzia ule mstari wa 10. Lakini ule mstari wa 5, wamevuka wana wa Israeli mto wa Jordan. Baada ya kuvuka mto wa Jordan kwa kishindo, kwa muujiza wa ajabu. Watumishi wa Mungu, kuna sheria za uumbaji. Hizi ni kila mtu anajua sheria za uumbaji. Sheria za uumbaji, ukirusha kitu lazima kishuke chini. Kama ukirusha kitu ukiona hakijashuka chini, hiyo kimevunja sheria ya nini? Ya uumbaji. Kwenye maji ukimwona mtu, hawezi kutembea mtu kwa miguu. Ukiona anatembea kwa miguu, basi imevunjwa sheria ya nini? Ya uumbaji, kwa sababu atazama. Huwezi kuruka kwa uwezo wangu nikaruka angani lakini kwa sababu ni sheria gani? Ya uumbaji. Sheria ya uumbaji ina sheria zake, ina ukomo wake. Lakini mchana huu au asubuhi ya leo, Mungu yeye anavuka zaidi ya sheria ya uumbaji. Mungu huwa ana mpango na ratiba iliyokamilika. Wakati wana wa Israeli wanafika, wanavuka ule mto, ulikuwa ni mto ambao haujawahi kujaa kwa kiwango kile. Wale wanaoeleza mazingira ya kule wanasema karibu miaka 30 haujawahi kujaa kiwango kile. Umefurika, zimenyesha mvua kubwa, majirani wote wanasikia mivumo ya maji yanayopita. Na wakati huo ndio Mungu amewafikisha wana wa Israeli wavuke wakati huo. Kwa mtu mwingine angesema simuelewi Mungu, kwa nini asubiri mpaka kipindi ambacho mto umejaa kuliko. Vizazi vingi havijawahi kuona mafuriko.
Hapa hawajawahi kuona, kama vile ukiona mto wa Ruaha. Wale wazee wetu ambao wanaweza kuzungumza vitu vilivyokuwa vikiendelea miaka 30 iliyopita, unaweza kukuta kuna wakati mpaka stendi tunayoiona leo ile ya zamani, maji yalikuwa yanafika mpaka pale, lakini si mara zote. Leo ukiwaambia jamani, maji huwa yanafika mpaka, hawezi kuelewa, lakini Mungu ameruhusu. Mungu ni Mungu mkuu, mwenye nguvu, mwenye uweza. Wakati mwingine haelewekaki, na yeye uendelea hivyo hivyo. Na mimi ninayesimama mbele zako kiukweli mpaka sasa, Mungu ni Mungu anayesababisha niendelee kunyenyekea, kwa sababu ana njia anazozifanya ambazo mimi sizielewi. Aliyofanya jana hawezi kufanya leo, na aliyofanya mwezi wa tatu hatafanya mwezi wa nne, aliyofanya mwaka jana hatafanya mwaka huu. Lakini kwamba atafanya hilo mimi najua, kwamba atafanya wewe unajua. Walipofika mahali pale, Yoshua ndio anatoka kupokea uongozi, hana uzoefu, lakini anamjua Mungu. Nataka nikueleze, usitishwe na uzoefu wa watu wengi. Wewe anzia pale pale ulipo. Wengine wanafika wanatishwa mpaka wanazungumza uzoefu wa kiuongo, eti tuonekane na yeye. Acha kutumia viatu vya watu wengine. Daudi akasema hivyo siwezi kuvivaa, siwezi kutumia upinde wako, siwezi kutumia lile, kila kitu, vyote ni oversize. Hebu anza, kama Mungu amekuokoa, mwanzia pale, Bwana anaokoa. Kama Bwana amekupona, mwambie Bwana anaponya. Usiweke chumvi kuonyesha yale ambayo Bwana hajafanya. Yeye si kana kwamba hawezi kufanya, ndio maana umsaidie kuongea. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tumuone Mungu ambaye anaanza nawe hatua kwa hatua. Ila hatua mwambie moja zaidi nahitaji, moja tena nyingine nahitaji, na isogelea na isogelea. Maana kuna watu waliokoma kutembea, waliokoma kusafiri, wako pale pale, wanapiga mark time, hawapandi hawashuki, wako pale pale. Lakini mimi nakushauri ya kwamba panda, sogea mbele. Sasa kufika hapo, Yoshua akiwa amejaa hofu, kwanza ana hofu ya watu. Mtego wa viongozi wengi au wa watu wengi, mtego wa karibu kila mtu ambao wamenaswa, ambao umetengeneza gereza kubwa, ni watu kuwawaza watu. Watanisemaje? Watanifikiriaje? Watanionaje? Wata. Nataka niseme mwezi wa 4 gereza hilo ondoka. Watu usijijenge kwao. Kama Yesu angelijijenga kwa watu, kama Jumatano walirusha matawi, Hosana mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, wakatandika na nguo. Ijumaa wanasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Ni sauti yote kama masauti ya maandamano, wanazungumza hii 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 hii. Yesu anaangalia, anamuona na yule aliyemfufulia familia ya Lazaro mmoja amesema asulubiwe. Anaangalia watu waliokuwa na Bartimayo, asulubiwe. Ndipo Yesu anasema, ninakumbuka niliwaambia waogopeni wanadamu. Mwanadamu ndio kiumbe pekee ambacho Mungu amekwambia ukiogope. Ukiogope kwa sababu bahati mbaya mwanadamu ndiye mtu pekee ambaye ndani ya moyo na nje viko tofauti. Na ndio maana vijana tunasema, vijana wa kike na wa kiume tunasema ombeni. Mkiangalia tu kale kamng'ao na kuwa ina Na makeup imekaa, mambo sawa, lakini kumbe ndani kuna nyoka swila, ana ndimi ziko hivi. Unafika unasema ni yeye au sio yeye? Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna ugonjwa wa kufisha. Ndani ya moyo wa binadamu, hata mume au mke, mko pamoja, mnatazamana. Kama Mungu angelisema light tuange tunayafahamu mawazo, namwangalia mzee Aira, namwangalia nayaona ya moyoni. Asi Mungu, tungelikuwa kila baada ya nusu saa tunakunywa kidonge cha kupunguza BP. Nazungumza ni kueleza. Mtu mmoja anasema hivi, niliamka usiku nimekasirika. Unafahamu mama, kuna kasira kale kakike, umekasirika. Yaani nimekasirika mpaka kama nimepandwa na shetani hivi. Anasema nikamtazama yule mume wangu na mwanzo. Lakini akasema hivi, nikasema ningepata galoni la mafuta ningemwagia hili jamaa hili. Mimi niko macho kwa ajili yake na yeye. Kwa hiyo angalia hata mtu mliye naye chumba kimoja jinsi ilivyo, tungekuwa tunaona. Abarikiwe Mungu wangu, Mungu wetu. Anasema tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tusisite site. Yaliyo ndani huko tumwachie Mungu, yaliyo nje tuyakubali. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaona jinsi ambavyo tunaanza kwanza, wana wa Israeli wakavuka. Walipovuka ule mto, jambo la ajabu likatokea, habari zikaenda mbele. Wamevuka jamani. Inawezekana wale maadui walivutiwa na ile mvua, wakasema Mungu ametutengenezea muujiza. Ilikuwa wiki ijayo wafike, lakini Mungu ametutengenezea muujiza. Mvua itawazuia, na tunavyoufahamu huu mto, miezi 6 bado hatavuka. Nataka nikwambie, wakashangaa. Wanaona wana wa Israeli wanavuka, sio kwa mitumbwi. Mara nyingi Mungu huwa ana njia zake. Njia za kwake ni njia ziko juu sana. Na mwezi huu ana njia zake za kukuinua, na mwezi huu ana njia zake za kukulinda, na mwezi huu ana njia zake za kuonyesha ukuu wake. Wakati unaona kama umezidiwa, ndio Mungu anakwenda kukushindia. Wakati unaona kama unaelekea kufa, ndio wakati ambapo anakwenda kukuchipusha upya. Wakati unaanza kuona unataka kukata tamaa, unaanza kuona Mungu anakuinua kwa upya. Watumishi wa Mungu, Mungu ana ajenda. Haijalishi kuna jambo gani, kuna mto gani mbele yako, lakini lazima ninavuka, lazima tunavuka. Betheli lazima tunaenda, kwaya lazima mnaenda, idara na kurugenzi zetu lazima mnaenda, kwa sababu tumevuka, kwa sababu yeye yupo aliyesababisha milima ya Golani inyeshe mvua, aliyesababisha hata jangwani kupate mvua, atasababisha wewe uvuke. Na ukivuka kuna taarifa zinaenda. Mwezi huu ni mwezi wa, tulisema Ijumaa, tunawapiga upofu, lakini tunamwambia fungue macho. Nikwambie Mungu akufungue macho. Vyogopa tayari Mungu amevishughulikia. Adui wakawa wametetemeka, wameyeyuka. Wanasema hawakusaliwa na kitu. Wakati adui wameyeyuka, kama Israeli haiishi kwa imani, na Israeli inasema sasa kuna Jeriko, kuna Jeriko, mji ule hauingiliki. Yoshua alishawahi kufika Jeriko, lakini pia kuna watu wengine walikwenda Jeriko baadaye. Ule mji ulikuwa na majigambo. Kwanza ulikuwa ni mji kiujenzi ulijengwa imara, lakini pia walikuwa na miungu maalum inayolinda mji ule.
Hapa hapajawahi kuingilika. Wako makuhani, wako wa aina mbalimbali ambao kazi yao wanakula kwa kulishwa kwa ajili ya kuchochea miungu ile ifanye kazi ya ulinzi. Mungu, ukisoma hapo ule mlango wa 5 utaona kwamba wengi tunapenda kusoma mwishoni, lakini ukitaka kuona mpaka anatokea yule mtu amiri jeshi, nini kilichosababisha? Kwanza tunamwona Musa, zamani Joshua. Mungu anamwambia kaeni hapa, mahali pale hapakuwa na jina, kaeni hapa, nataka maisha mapya yaanze sasa. Ya kale yao yamefanyaje? Yamepita. Akili na mitazamo ya jangwani tuizike, tunataka kuanza kumiliki sasa. Badala ya kukaa kwenye mahema tunaanza kujenga nyumba. Badala ya mana kudondoka sasa tunaanza kula vya kwetu. Lakini kabla hamjaanza kula vya kwenu kuna matengenezo. Nataka tufanye agano na ninyi. Maandiko yanasema kukafanyika tohara. Wakati inafanyika ile tohara ni kutangaza agano. Sisi ni tumetengwa kwa ajili ya Mungu. Sisi ni maalum kwa ajili ya Mungu. Sisi tunamilikiwa na Mungu. Sisi Mungu anataka tuwe upande wake. Kwa hiyo wakafanya jambo hilo. Baada ya ile tohara, baadaye anasema wakawa wana wakati wa kujiuguza. Kuna wakati mwingine Mungu atakuona kuna vitabia, na vile vitabia lazima vitahiriwe. Atasababisha maumivu kwenye tohara yako, aidha mdomo au chochote. Mwezi wa huu wa 4, kaa mkao mzuri. Yumkini Bwana na kisu katapita, lakini lengo si kukuumiza, lengo ni kufanya maagano. Wewe ni wangu, ni maalum kwa ajili yangu. Mimi sijaumbwa kwa ajili yako, ila ninyi mmeumbwa kwa ajili yangu. Jambo la pili, maandiko yanasema baada ya ile tohara wakawa na wakati wa kutulia kwenye mahema yao. Kwa nini wanatulia? Tumeacha watumishi wa Mungu. Kila mtu wa Mungu lazima uwe na wakati wa utulivu pamoja na Mungu wako. Uwe na muda wa kutulia. Sisi pamoja tumeokolewa kwa neema, lakini kutenga muda kwa ajili ya Mungu sio neema, ni jitihada ya wewe. Na ndio maana anasema mkue katika neema. Hasemi neema pamoja kwamba inatosha, lakini tunatakiwa tuendelee kukua ndani ya hiyo neema. Wakawa na utulivu kwenye hema zao. Hebu watumishi wa Mungu, uwe na muda wa kutulia pamoja na Mungu. Mimi nimekutana na watu fulani kadha wa kadha, siungani nao, lakini kile kitendo huwa kinanipatia nikasema, kama sisi watu wa Mungu tungelifanya kama wale, tungelikuwa sijui dunia ingekaeje. Ni sawasawa na mkomunisti mmoja siku moja akasema, hivi yanayozungumzwa kwenye Biblia ni kweli? Kama yangelikuwa kweli kweli kuna mbinguni, mimi ningetoa maisha yangu yote ili nitumikie mbingu inayokuja. Lakini sioni kama ni kweli, hata wenyewe siwaoni wanaishi kama kuna ukweli. Nikutana kuna watu wameshika vitu, wameshikaka vitu viko kwenye kamba hivi. Siunge mkono kile, lakini ninaangalia anakuwa wakati mwingine unamsemesha hakujibu. Yeye ana ukimya na miungu yake. Na ndio maana wewe mwenye Mungu mkubwa wakati mwingine anaonekana anashindwa. Fikiria mwenzako ni hivi ni hivi, anabinya anabinya anabinya, wakati yuko kwenye kazini kwake, kwenye biashara yake, kwenye hivi. Na wewe huna mpango naye Mungu wako. Anaonekana Mungu wako hafanyi kazi. Unashangaa mambo hayakai vizuri. Lakini tengeneza.
23 kama sikosei. Ehe, tunafanyaje? Tunafanya hivi, tunafanya hivi, halafu kuna linukta kubwa. Tukifika pale tunaanza kusema, tunaanza kunuiza wasifanikiwe. Hey. Siuelezi ufalme wa giza na kueleza tulia miguuni pa Mungu.
Amina.
Wana wa Israeli wakawa na mahema yao. Hebu Mungu akupe hema, akupe wakati wa kutulia. Umetoka kazini, umetoka kwenye shamba, umetoka kwenye biashara. Tenga muda, sikwambii ukae muda gani, maana ukiniambia utakuwa unaangalia umefika. Uwe na wakati wa kusema na Mungu. Uwe na wakati wa kutathmini. Uwe wakati wa kujihoji, niliokoka mwaka fulani. Hivi nilivyoanza ndivyo nilivyo? Vitu gani vimepungua? Kitu gani Mungu alikiweka ndani yangu sikioni? Fanya stock taking, mahesabu kama ya watu wa store. Vitu gani havipo? Wana wa Israeli wakafanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo walilolifanya wakati wakaadhimisha Pasaka. Walipoadhimisha Pasaka, kumbuka sio Pasaka halisi, ni Pasaka ya kukumbuka tendo lililofanyika. Haimaanishi nguvu iliyofanyika siku ile inashuka pale. Ila wanakumbuka jinsi Mungu alivyomkomboza. Wakafika pale, wakaambia andaeni Pasaka yenu. Wakala nyama pamoja na bisi, tumesoma hapa. Kuna siri ya ajabu ya kukumbuka. Siku ya kukumbuka haina nguvu kama siku ya tukio lenyewe, lakini siku ya kukumbuka ni siku ya kuhamasisha, ya kuanzisha nia upya, kuanzisha msukumo upya, kuanzisha kukumbuka. Wakaazimisha. Jambo lingine lililofanyika, Biblia inasema akawafikisha wa ghafla. Walipofika mahali pale, kwanza paliitwa, hapakuwa na jina, ila baada ya lile tukio la tohara na maumivu, Biblia inasema pakaitwa Gilgal. Gilgal kwa Kiebrania, kwa Kiswahili ni kuviringisha. Kuviringisha nini? Biblia inasema kuiviringisha aibu ya Misri, kuiondoa aibu na tabia tulizoea. Tulikuwa na miungu, tulikuwa na tabia za Kimisri. Kumbuka miaka 400 watu wako nchi ile wana tamaduni za Kimisri, wana vitu vingi sana viviringishwe. Nichukulie kwa mfano, ingelikuwa ni carpet liko hapa. Sasa neno kuviringisha, watu wanaohusika na mapambo wanaelewa vizuri. Wanaanza kuliviringisha, wanaliviringisha, wanaliviringisha mpaka linatoka, panabaki kama palivyo. Sasa na Bwana akawa anaviringisha lile aibu yao. Mungu aiviringishe aibu yako.
Amina.
Mungu ashughulike na aibu yako.
Amen.
Kuna baadhi umekuta, kuna wakati mwingine Mungu anazungumza hata kwa njia ya ndoto. Unaona umevaa vinguo, kwenye ndoto umevaa vinguo vilivyochakaa. Kwenye ndoto unaonekana umekuwa kizee fulani. Kwenye ndoto unaonekana kama hauna, hujavaa nguo. Kuna roho za kuaibisha, na shetani ana mpango mbaya wa kukuaibisha. Lakini Biblia inasema Gilgal, Bwana ameiviringisha aibu yako na kuitupa mbali. Bwana aifanyie kitu. Ni aibu juu ya watoto, Bwana mwambie viringisha. Ni aibu juu ya ndoa yako, Bwana viringisha. Ni aibu juu ya afya, Bwana viringisha. Ni aibu juu ya chochote kile, mwambie Bwana viringisha. Lakini maandiko yanasema Bwana wakala mazao, kila kiliwa aliyozungumza hapa, kila kiliwa. Nakumbuka kwa nini mvua inyeshe kubwa? Ilinyesha kubwa kwa sababu Mungu alikuwa anawaandaa Vyakula kwa ajili ya taifa la Israeli. Ndio maana mto umefurika. Upande wa Mungu anaona zaidi ya sisi, sio, hatuwezi kwa akili za binadamu tunaita IQ, tunapima kibinadamu, lakini Mungu hawezi kumpima kwa IQ. IQ inapima kukalili. Nafikiri ndivyo ilivyo watu ninyi mliosoma. IQ inapima uwezo wa kukalili. Ukiwakuta mainjinia wana uwezo mkubwa wa kufanyaje? Wa kukalili. Ukiwakuta madokta, najua mpo, wana uwezo wa kufanyaje? Wa kukalili. Majina mengine kama ya Kilatini, ya madawa na kadhalika, lakini wanafanyaje? Wanakalili. Lakini Mungu wetu akili yake sio ya kukalili. Sisemi kwamba wewe ni mbaya. Endelea kukalili. Endelea kukalili, kukalili jongoo na miguu mingapi, endelea kukalili kuku na miguu mingapi, endelea kukalili tu. Ukiulizwa kwenye mtihani mtu wa kwanza kuishi aliishi wapi, usiseme Edeni, sema kule ulikokalili wewe. Pata maksi zako. Yaani wewe endelea kukalili. Ni vizuri uwe, ni haya ni ya kwetu sisi. Lakini tukifika hapa, mtu wa kwanza sio Oliver God. Mtu wa kwanza kwenye bustani gani? Ya Edeni. Na ukiandika mtu wa kwanza utakapoandika, Mungu wala kushangai. Atasema hicho hicho ulichofanya. Ndio maana nakataa akili zangu sio za kweli. Kuwaza kwangu si kweli. Watumishi wa Mungu, sasa nchi imejaa, kila bonde limechipusha mboga. Fikiria watu milioni 6. Bwana ameshaandaa matunda. Na pale Gilgali hatujaambiwa walikaa siku ngapi. Lakini msomaji mzuri wa Biblia, kwanza walikaa mpaka vidonda vyao vipone, sio chini ya miezi 3. Baada ya hapo wakakaa kwenye mahema yao, inawezekana ni miezi 4, jumlisha na kwa miezi 7. Baada ya hapo viliwa vyote vimechipuka. Wanaona zabibu, wanaona hiki, wanaona hiki. Wakala, walipokula mana ikakoma. Watumishi wa Mungu, siku ilipokoma mana, ningelikuwa ni mimi na wewe tungelifanyaje? Ningelikuwa mimi na wewe tungeanza kumlaumu Mungu. Kwa nini Mungu? Tulizoea, matumbo yetu yamezoea. Sasa unatuletea sisi tumezoea. Nataka nikwambie, acha mazoea. Kuna wakati Bwana atakuondoa na kwenye mana ya kuokota ya urahisi. Kuna mambo kama matatu yanasababisha kwa nini Mungu aiondoe mana. Kwanza, Mungu anawaambia kuna maisha ya jangwani yana utoaji wake, na kuna maisha ya nchi ya kwenu yana utoaji wake. Ninawapa utoaji mpya, ninawapa utoaji mpya, mabonde yanakwenda kutoa. Ninawapa utoaji mpya hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie, kuna wakati na unakula mana. Kwa miaka ile ambayo mabumu yalikuwa yanatoka vizuri, tulikuwa kuna wanavyuo wanaishi miaka 3 kwa bumu, wananunua mavitu makubwa makubwa. Hata hii bumu walio irekebisha hii, wale walioanza, mimi ni shahidi, yalinunuliwa maredio makubwa, nikawa nawatunzia hapa, nika hivi na hivi, nikawa tunatunza. Mungu ana njia ya upaji, ana njia ya utunzaji, na hiyo njia ya utunzaji kuna ardhi. Kwenye njia ya utunzaji kuna mvua. Hii mvua kama ingelikuwa Mungu ni sisi wenye roho kama sisi, wenye viroho vibaya kama sisi, tu angelikuwa inaonyesha mvua, anapita na hivi, wewe umelala usingizi tu hapa, mimi naonyesha mvua, angekuwa anafinya finya watu. Anakuta mtu anafanya hivi kwenye matope. Mimi unakemea matope, mimi nifikie saizi nakuta matope mpaka huko. Bwana ana aina nyingine ya utoaji. Ikikoma mana, kuna vilima vingine. Nataka tuangalie hapa, Mungu ni Mungu Ambaye ni zaidi ya vile tunavyofikiria. Lakini jambo la pili, wakati anawapa hiyo, alitaka wamwamini yeye, wasiamini mana. Nizungumze na wewe mama, nizungumze na wewe baba, binti na kijana. Kitu gani kimekoma kwako? Kitu gani kimekoma? Lengo la kukoma, Mungu anataka kuanzisha awamu nyingine. Umwamini Mungu wa baba, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kataka kuambia mana isipokuwepo Mungu yupo. Kwale wasipotokeza Mungu yupo. Kwanza wanapoanza kulalamika juu ya mana, mana halikuwa wazo lao, ni kweli sio kweli? Ni sio mana haikuwa wazo la wana wa Israeli. Wana wa Israeli wazo lao lilikuwa ni kunung'unika. Tumekumbuka samaki, tumekumbuka nyama, matango na nini na vitunguu saumu. Musa anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, watu hawa mbona umenipa mzigo? Ni majitu mabishi, ni majitu yasiyoelezeka, ni majitu. Sasa Bwana, niulie mbali, niue, niondoke zangu. Baba, usikimbie majukumu, yakikushinda nenda kwa Mungu. Mama pia na wengine hivyo hivyo. Mungu akamwambia, hivi mkono wangu mimi ni mfupi? Unanipima mimi na nyama? Unanipima mimi na ngano? Usinipime. Kawaambie watakula. Maandiko yanasema, ndipo anasema nitawaletea kitu mana. Na neno mana maana yake ni mshango. Hii kitu gani? Kitu gani hiki? Kitu gani? Maana nao wanashangaa. Kwa hiyo mana alikuwa wazo la Musa. Mana alikuwa wazo la Joshua. Mana lilikuwa ni wazo la Mungu. Ukiona kimekauka kitu, jua Bwana ana jambo la kufanya. Mungu anataka, kuna wakati mwingine anaweza akautikisa mtaji wako. Akiutikisa mtaji wako akusikie. Unajua awamu hii, awamu hii. Hakuna awamu. Hakuna awamu inayopeleka hela mifukoni. Hata mzee Cheo alisema mimi nitagawa hela tu mfukoni. Lakini hatukamwona naye akiwepo bungeni anasaini nini? Anasaini zile fedha. Hakuna serikali inayosababisha hela iwepo mfukoni. Kwa hiyo nataka nikueleze hivi, Mungu alitaka wana wa Israeli wamwamini yeye. Yeye ndiye mtoaji. Yeye ndiye mkamilishaji. Watumishi wa Mungu, maandiko yanasema hivi, sasa Yoshua huwa mambo wameshaanza, wanakula sasa, wanaambia anzeni safari ya kuondoka kuikabili Jeriko. Wanaikabili Jeriko, wana maswali mengi, mji usiopitika, mji wenye changamoto, mji wenye vitu mbalimbali, mji ambao una miungu, mji ambao una makuhani, mji ambao una mazingaombwe, mji ambao kuna wasoma nyota, mji ambao kuna wapiga ramli huko. Tutafanyaje mahali pale? Biblia inaonyesha Joshua akiwa na mawazo mengi. Na kumbuka tayari Mungu ameanzisha jambo jipya. Ya kale yamepita. Ghafla Yoshua akainua kichwa chake juu. Alipoinua kichwa chake juu, akafikiri ni askari aliyejificha kajitokeza kwa ghafla kupigana naye. Yoshua kama alivyokuwa mpiganaji wakati wa Musa, wakati Musa yuko kule mlimani, Yoshua ndiye aliyekuwa anaongoza kikosi cha vita kule bondeni. Yoshua akiwa akasimama naye, uko upande wewe, uko upande gani? Uko upande wetu au upande wa adui? Nataka nikwambie tuna jambo la kujifunza. Yule mtu alijibuje? Watumishi wa Mungu, alijibu jibu gani? Uko upande wetu au upande wa adui? Sawa, lakini akasema uko upande wetu au upande wetu? Akasema la, siko upande wowote hapo. Bwana.
Asifiwe. Kwa nini anasema la? Watumishi wa Mungu, Mungu sio mamluki. Mungu hatumuiti kuja kutusaidia kama kijeshi cha kukodiwa. Na ndio maana Mungu anamwambia mimi anaitwa mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana, upande sina. Ila wale ambao mtataka kuwa upande wangu nitapigana upande wenu. Mungu sio mamluki. Kwa hiyo usije ukamtumia Mungu sasa. La kwanza anakutaka wewe uwe upande wa Mungu. Sio Mungu awe upande wako, yeye wewe uwe upande wa nani? Wa Mungu. Swala hili ni kama dogo tu. Zamani niombe wa nyinyi vijana watatu mje hapa ili kuangalia tuna ni vijana wangu, sawa ni sawa, si ndio? Mwingine atawanyikie pale. Sasa mmoja ajifanye tu, mmoja akubali tu kwa upande wangu, aje tu hapa. Sasa huyu wanapigana na nani? Na yule, na yule, na yule. Kinachotokea hapa ni huyu wakati anapigana na nani? Na yule. Anaambia, sasa uko upande wa yule au wa kwangu? Yeye anasema la, mimi siko upande wa yeyote, ila atakayekuwa upande wangu ndiye nitakayekwenda naye. Nafikiri kama mmenielewa. Yaani mimi ndio maana ukisoma vizuri katika Biblia kuna wakati Mungu alitumia wapagani kuwapiga taifa la Israeli. Ni kweli sio kweli? Ndio maana anakataa, mimi siko upande. Wewe chagua uwe upande. Ukiwa upande yeye mtaenda naye. Nikiwa naye hivi naambiwa nataka kwenda pale. Na nataka nafanyaje? Kwa hiyo maana tunafanyaje? Na yule anasema nataka kwenda pale, nenda. Nenda tu. Nenda tu, nataka kwenda pale, nenda kwenye speaker pale. Ameenda peke yake. Hana mtu aliye upande wake. Sasa na Mungu anasema anataka mwezi wa 4 wewe uwe upande wa Mungu. Mtaenda kwenye maji mengi, kwenye moto, kwenye magonjwa, kwenye magari. Nataka nikueleze watumishi wa Mungu, Mungu sio mamluki. Usianze kujifungia na kuomba au usianze kufungiwa na kuomba. Wewe uwe upande wa Mungu tu. Ukishakuwa upande wa Mungu, mambo ni wala tena yeye anamwambia ukiona kuna mtu anakufanyia fanyia, mfungulie soda. Ukiona hivi na hivi hivi, mnunulie na ka chips. Ukiona na hivi, mfanyie hivyo. Wewe usishughulike. Kaangalia kitabu kile cha nafikiri ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Kuna mtu anaitwa Jehoshaphat. Yehoshaphat ghafla ameambiwa kuna mataifa matatu yenye nguvu yanakuja upande wake. Alichokigundua Mungu wao anataka tumwendee ili awe upande wetu. Wakaamua kufunga na kuomba, wakatoka huko wote, wakaja watu wote pale Yerusalemu, wakafunga, na siku za kufunga na kuomba. Na sisi tulikuwa na siku tatu za twende upande wa Bwana. Wakati wanaendelea hivyo, ghafla Mungu anamuinua mtu, anamwambia, sikiliza ewe Yehoshafati na Yuda wote, vita sio vyenu, vita vya nani? Vya Bwana. Vinakuwa vita vya Bwana unapokuwa upande wa Bwana. Unapomwacha anasema nitakuacha na wewe. Kwa hiyo Mungu alisema la, mrudi mkakae. Mungu sio kigeugeu. Mungu hawezi kukataa. Anasema la.
Maana yake anataka kumwambia wewe Yoshua, unafikiri mimi ni mamluki? Unafikiri mimi ni jeshi la kukodi? Hapana. Mkija kwangu mimi nakuja kwenu. Mkiwa wangu yoyote na yote ni ya. Basi amiri jeshi wa jeshi la Bwana alikuwa na upanga uliokuwa tayari. Kumbuka zile panga za wale watu, palikuwa pana ala kubwa hapa ambayo kuichomoa tu panataka kazi. Kama hujaweka vilainishi inachomoka kwa shida. Sasa ameitoa tayari kwa ajili ya vita. Kuna upanga wa amiri jeshi wa jeshi la Bwana mbele ya kanisa hili mwezi huu. Mbele yako kuna ameshika upanga. Huyu nataka nikueleze sifa huyu katika Biblia sio jeshi la malaika. Bwana sifiwe. Lingekuwa malaika na jeshi lake, kuna yaani Mungu ana jeshi na sijajua, inawezekana Mikaeli ndio amiri jeshi mkuu. Aliyeshuka siku ile kwa Joshua hakuwa Mikaeli. Kama angelikuwa ni Mikaeli, Mikaeli hakubali kusujudiwa. Mikaeli asingemwambia Joshua, vua viatu vyako. Nataka nikwambie mwaka huu na mwezi huu malaika wao ni vibarua, lakini Bwana atakuwa upande wako. Kasome kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango 28 mstari nafikiri wa 20, anasema natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mimi, sio mimi ninayesema hapa, yaani Yesu anasema niko pamoja na ninyi siku ngapi? Kama siku zote, mwezi wa nne uko kwenye zote au kwenye zote, basi yuko pamoja na wewe. Mungu ni mwaminifu. Mkatae shetani na uongo wake wa woga na hofu. Kuogopa ni kusahau. Kuogopa kokote, ukiogopa kwenye gari, ukiogopa kwenye chochote, ukiogopa, ukimwona mtu yote anaogopa, amesahau kuwa Mungu ndiyo in charge wa mambo yake. Mungu ndiye mwajibikaji wake. Kama Mungu ni mwajibikaji wako, kwa nini uogope? Tusimame kwa kumwita Mungu kama alivyosema na wewe. Alafu utakapokuwa nyumbani utaendelea. Mungu ana jambo la kufanya kupitia neno hili. Kwangu mimi limekuwa, hata usingelielewa, lakini kwangu mimi na mimi nimelielewa kwamba sina sababu ya kufadhaika, sina sababu ya kuogopa. Mto ujae ufurike usipate shida. Binti, mama, chochote kilichofurika kisikuogopeshe. Kwa nini Mungu? Kwa nini mimi? Mara nyingi sana tunasema kwa nini mimi? Mbona yule, mbona yule, mbona yule? Kwa nini wewe? Kwa sababu wewe uko kwenye ratiba na mpango wa Mungu. Basi tuwe na wakati mzuri, mwambie Mungu kitu, mweleze kile ambacho Bwana amesema na wewe. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa pekee. Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ya ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Uaminifu wako ni wa ajabu mno. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, fungua macho yangu nione yale uliyoandaa kwa ajili ya mwezi huu. Fungua masikio yangu yasikie yale unayoandaa kwa ajili yetu. Wewe ni mwema mno, wewe ni mwaminifu, wewe unaweza. Uaminifu wako ni mkuu Bwana. Neema yako ni ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Bwana, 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 wewe ni ngome yetu na ni nguvu zetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Tunaitamkia baraka Pasaka hii.
Tunaitamkia baraka wiki hili, tunatamkia baraka wanaosafiri, tunatamkia baraka juu ya kutuandalia mambo mema. Bwana, tunahitaji nguvu mpya. Bwana, wewe ni Mungu wetu. Fanya tohara kwenye mioyo yetu, fanya tohara kwenye tabia zetu, fanya tohara kwenye mitazamo yetu, fanya tohara kwenye utendaji wetu. Fanya, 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 fanya tohara, maana wewe ni Mungu wetu. Fanya tohara kwenye mitazamo yetu, fanya tohara kwenye tabia zetu. Bwana wa majeshi, tunahitaji tukae kwenye hema lako, tunahitaji tukae hemani mwako, tunahitaji kukaa hemani mwako, tunahitaji kutafakari hemani mwako, tunahitaji Bwana, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Katika jina la Yesu, ni nani aliye kama wewe, Mungu wetu? Bwana, mkono wako sio mfupi. Bwana, mkono wako umejaa neema. Bwana, mkono wako ni mkono wa ajabu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako makuu. Bwana, tunakupenda. Bwana, tunakufurahia. Bwana, ni nani aliye kama wewe? Wakati adui zetu wanaushangilia mto, wakati adui zetu wanaushangilia mto, Bwana, tuvushe kwenye mto, tuvushe kwenye mto wa madeni, tuvushe kwenye mto wa kukataliwa, tuvushe kwenye mto wa kuchoka, tuvushe kwenye mto wa kufinyiliziwa, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tunakupenda na kukufurahia, maana wewe ni nguvu zetu. Vuka pamoja nasi. Tunaamuru roho za kuchoka na kuchanganyikiwa, tunaamuru, tunavunja kila ajenda na mkakati muovu ulioandaliwa kinyume cha wateule, kinyume cha watumishi wako, kinyume cha mama wajawazito, kinyume cha wasafiri, kinyume, tunavunja, tunakemea katika jina la Yesu. Ewe roho ya kuchanganyikiwa, ewe roho ya kuaibisha na kuamuru na kukataa, ewe roho ya kuchanganyikiwa, ewe roho ya kuaibisha na kuamuru na kukataa, Bwana tutendee mema, Bwana tutendee hisani, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, kupitia jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nimeomba nikiamini. Wote tuseme amen. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri, maana yeye ni mwema, ana ratiba na mipango na mkakati ambao hachoki wala hatachoka. Haleluya, amen. Tukae. Vijana, tuleteni ubao ili tuendelee na Sunday school.